Katika sehemu kuu tatu. Leo hii hata uimbe na kupenda Yesu kwa moyo wote, hata urukeruke useme Yesu ni Bwana, lakini kumpenda Mungu kunatoka katika sehemu kuu tatu. Neno la Mungu linasema kwamba anawapenda wale wampendao. Kama wewe unampenda, neno la Mungu linasema na yeye anakupenda. Neno la Mungu linasema nawapenda wale wafanyaje? Mbona mwitikii? Nawapenda wafanyaje? Wanipendao. Kwa hiyo ili Mungu akupende, anataka nawe umpende. Upendo wa Mungu unadhihirishwa na sehemu kuu tatu ambazo leo tuzisome. Mungu yeye alishatupenda. Sasa hivi sisi tuna kazi ya kumjua yeye na kulionyesha pendo letu kwake. Ndio maana hatuwezi kuomba maombi na kusema Mungu nipende, Mungu nipende. Mungu yeye ni pendo. Akitokea mtu yote la kuuliza Mungu ni nani, wala usisumbuke. Mtu akikuuliza Mungu ni nani, wala usisumbuke mpendwa. Mungu ni pendo. God is love. Hallelujah. Hallelujah. Who is God? God is love. Mungu wetu ni pendo. Ni tafsiri tosha sana. Hahitaji mengi. Kwa hiyo unamtumikia Mungu kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa hiyo yeye tayari ni pendo, ila anataka sisi tumpende yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipompenda Mungu, wewe umejiwekea uadui na Mungu. Haleluya. Kwa sababu usipompenda Mungu, sasa utampenda nani? Haleluya. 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 Usipompenda Mungu, nani mwingine akumpenda? Hebu fungua kile kitabu cha Mithali haraka haraka. Mithali ile 18. Asante Yesu. Msomaji wangu
18 ngapi?
Mithali 18 mstari wa 16.
Pamoja nasoma.
Ndio.
Nasema hivi, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Ndio. Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Ukimwonyesha Mungu upendo, ni zawadi kwake ambayo inakupa wewe nafasi ya kuwa karibu na yeye. Usipoonyesha upendo kwa Mungu, unajiondoa kwenye nafasi ya kukaa mbali na yeye. Mungu ni pendo, na sisi tunapaswa kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu tatu ambazo Mungu atajua kweli na wewe umeamua kumpenda, kwa sababu Mungu hatumpendi kwa maneno. Tunaweza tukasema tunampenda Mungu, lakini matendo yetu yakakataa. Unaweza kusema Mungu, mimi nimeokoka, lakini matendo yako yakakataa. Bwana Mwaitege aliimba hiyo kwamba tutajuaje kama umeokoka? Tazama matendo, si ndio? Kuna mlevi mmoja alikuwa anapitaga pale nyumbani zamani akiimba, akiwa amelewa. Tajuaje kama umeokoka? Mapengo. Tazama mapengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema mapengo eti. Lakini yeye mwimbaji aliimba matendo. Namba moja ni moyo wa kumtumikia.
Mtu yote anayempenda Mungu ana moyo wa kumtumikia Mungu. Ana moyo wa kumtumikia. Mtu yote mwenye upendo wa Mungu. Ukiona mtu anafanya, unajua kutumika. Kutumika huwa tunatumika bure. Lakini kwenye kutumika Mungu anatupa zawadi. Anatubariki, anatuzawadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana hata mimi kama nina huduma yote nataka mtu afanye wa ndani, hata kama nataka kukupa hela kwamba anisaidie, acha shughuli zangu binafsi nyumbani. Shughuli zangu binafsi nyumbani hizo za nyumbani. Nazungumzia za hapa madhabahuni. Au kazi yote ya kimungu, wewe wa hapa. Hata kama nimeandaa kukupa 10,000 siwezi kukuambia. Kwa sababu nikikwambia njoo ufanye kazi nitakupa 10,000, tayari kwako hakuna upendo. Na utaifanya ile kazi kwa sababu ya ile hela, sio kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kufundisha mpendo, ukitaka uguse moyo wa Mungu, acha kupenda hela kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipende hela kwenye kazi ya Mungu. Mungu analipa. Mungu anabariki. Mungu hela anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ningekuwa ninaangalia fedha, tusingekuwa hapa hali hii tuliyokuwa nao sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna fedha tulizipata ambazo zimetusogeza kwenye jambo moja mbili tatu. Lakini ningeamua kuziminya mimi mwenyewe kimya kimya, tungeminya. Lakini najua hii nimetoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, acha ifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Na ukifanya hivyo Mungu atakupa tu. Mungu ana watu. Ila usifanye kwa sababu ya kupata. Wewe fanya kwa sababu ya Mungu. Alafu Mungu ajili ya pendo lake hakuachi. Hii ni formula yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kazi ya Mungu kwa malipo yoyote ile, jua ujira wako ndio ule. Yaani kama umepewa 5,000 ndio umeishia hapo. Wewe ni wa 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mimi kama ninavyohubiri, unajua gharama yangu mimi kuhubiri hapo utanilipa shilingi ngapi sasa? Huwezi. Hata ukiwa milioni 10 mimi hainitoshi. Hapa ndio nimetumia gharama kubwa sana kufika hapa. Kwa hiyo namwachia Bwana mwenyewe anilipe hii gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama umekuja kwa Mungu, njoo kwa Mungu mzima mzima. Tumika mzima mzima. Biblia inasema aionaye nafsi yake ataiangamiza, naye angamizaye nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen. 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 Tumika mpaka ujisi kuchanganyikiwa, mpaka watu waseme ila na wewe utakuwa maskini. Ndio sasa hapo umeanza kukugusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu leo hii watu wanajihurumia sana. Wanajihurumia kweli. Wamejali mambo yao kuliko mambo ya Mungu. Wamejali biashara zao, wamejali kazi zao kuliko mambo ya Mungu. Saa nyingine mtu kuna jambo la muhimu kanisani na nafasi anayo kabisa, sema si nikiwaambia nipo kazini si watanielewa tu. Sawa, tutakuelewa sisi, lakini kazi sio ya sisi. Hauji kwa ajili ya sisi. Haufanyi kwa ajili yangu mimi. Mimi kazi huduma yangu ni ya kitume. Mimi muda wote leo niko hapa, leo nipo huko, leo nipo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nawaambiaga kabisa kuhusu madhabahu hii inayofanya kazi hapa ni madhabahu wala sio mtu. Kwa niwepo nisiwepo, madhabahu ipo na inafanya kazi vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio lango la uzima, lango la uzima ni hapa ndipo Mungu alituambia tupaite hapa. Tusije tukakutana tena kwa lango la uzima vipi? Mimi sio lango la uzima. Lango la uzima ni hapa ndipo Mungu alitupa. Haleluya. Kuna mtoto mmoja si kuna kipindi nilikuwa nikihubiri nasema sana Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo ananitaga Bwana Yesu asifiwe. Kafika darasa la 4 lakini ananitaga mama Bwana Yesu asifiwe, yule yuko wapi siku hizi? Yohana 15, Yohana 12:26. Tuende haraka haraka hapo.
2:26.
Amen.
Amina, nasoma 12:26 nasoma. Mtu akinitumikia na nifuate,
Mtu akinitumikia na anifuate,
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Mtu akinihitaji na anifuate. Mtu akifanyaje?
Mtu akinitumikia na anifuate.
Mtu akinitumikia na anifuate. Ukihitaji kumtumikia Mungu, mfuate yeye. Niwaambie kweli, leo hii hata watumishi wengi wanatumika, lakini wanafuata shekeli, sio kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mimi Mungu amenifundisha kwamba anayelipa ni yeye. Ukilielewa somo hilo, tafsiri hiyo, hutohangaika kwenye utumishi wako, hutopata shida kwenye utumishi wako. Ukijua kwamba mlipaji ni yeye wa kazi yoyote uifanyayo, ukafahamu pia Mungu ana watu, basi atakuletea wa mataifa, atakuletea waliookoka, ili mradi wakupe tu ujira wako. Mimi maisha yangu ni ushuhuda tosha jinsi gani ninavyoishi naye Yesu. Yaani sina sababu ya kuwa na wasiwasi wowote juu yake. Sehemu moja Petro akamuuliza Yesu, akamwambia, sasa Yesu, sasa sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Unatuambia tuone tuache tukufuate wewe, sawa, tumeamua kukufuata, tutapata nini? Yesu akajibu akamwambia, na yoyote aliacha nyumba, mke, mali, baba, mama, watoto au chochote kwa ajili yangu atazidishiwa mara 100. Lakini si hayo tu, kikubwa zaidi uzima wa milele. Sasa wengine wanajua okay, akisema kuacha vyote anasema sasa hapa kwa kumtumikia Mungu inabidi nimwache mume wangu, nimwache kama ni mke wangu, nimwache, niache nyumba. Sio kuacha kwamba uviache uvitelekeza uviuze. Moyoni mwako Yesu awe namba moja. Yesu akiwa namba moja, vile vingine vikawa namba 3, namba 4 na namba 5, tayari wewe umeshaviacha, umeshaviuza, havikuzuii. Kwenye changamoto ambayo watumishi wengi walipata tabu Chato, kila mtu alikuwa ananiuliza unaondoka? Ni pale nilipokuwa nimejenga nyumba Chato, alafu nimekaa kama sijamaliza hata miaka miwili naondoka na iache. Na ni nyumba kubwa tu, nimepiga na fence, ina kajumba kingine pale nje kakubwa, ina shamba la kubwa tu kama eka 2 na point. Nishapanda migomba, ilikuwa nimepanda migomba pale ndio imeanza kuzaa. Yaani tumeshakula, yani tumekula migomba mingi kama 50 hivi. Na tumeshakula ndizi kama 3, alafu mingine ndio inaanza kuning'inia. Alafu Bwana anasema toka, afu naondoka. Kila mtu nilikuwa nimesikia unaondoka, watumishi. Naondoka. Na nyumba je? Kila mtu nimesikia unaondoka bwana, naondoka bwana. Na nyumba je? Wote hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nataka na Mungu aendane naye vizuri, usitaki masharti mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mengine atakupandishia hapo hapo. Si unahitaji kazi? Ama Bwana mimi naomba kazi. Unahitaji mume? Mwambie Mungu naomba mume mwenye hofu na Mungu. Inatosha. Sasa mengine naomba mume awe na hofu ya Mungu, awe handsome, awe ana fedha, awe na kazi yake, awe anaendesha gari kafunga na vioo, awe na kiyoyozi, awe na tabasamu nzuri, akicheka hapa kama dakika moja kidogo. Jamani. Yote hayo Mungu anakupa wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani anamuumba mtu mwingine ambaye anamtaka yeye. Mungu unaweza, una nguvu zote, na anamtengeneza mtu ambaye ana pesa nyingine hayupo duniani. Haleluya. Endelea mbele. Haleluya. Haleluya. Amen.
Hiyo utumishi. Namba 2, utakatifu. Yohana 15:14. Namba 2, utakatifu. Sema utakatifu. Hapo ndio kimbembe hapo. Siku moja nikamwona katibu kakatuma kaklipu kamoja. Kakatuma kaklipu kamoja. Kuna kambibi. Kambibi feki kale kamejifanya kama kambibi hivi. Anasema mchungaji akasema wale watu wanataka kuokoka watoke mbele. Nami nikatoka nikasema na mimi nataka kuokoka. Mchungaji akaanza kutuongoza, sema namkataa shetani. Namkataa shetani kwa mambo yake yote, kusikia mambo na kazi yake zote, nitaweza kukataa mambo yake yote. Kwa muongo, akagairi akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu leo hii wameokoka, lakini mambo ya shetani anayataka bado anayapenda. Uovu bado anaupenda. Ili Mungu ajue unampenda, acha uovu. Hebu nisome.
Yohana 15:14.
Aha.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Aha.
Siwatii tena watumwa. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Siwaiti. Aha. Aha.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu irudie tena vizuri.
Amina, nasoma.
Amen.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Sawa.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda nifanyeje?
Niwaamuruyo.
Niwaamuruyo.
Niendelea.
Naendelea.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana watumwa hajui atendalo bwana wake.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayoamuru. Nisomee na Yohana 14:15 haraka haraka.
14:15.
Ehe.
Nasoma.
Ehe.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Ehe.
16. Nami nitamwomba.
Umesoma ngapi? 14:15.
14:15.
Yohana.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ehe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. 15:14, mkishika ya kwangu mtakuwa rafiki zangu. Mkinipenda mtashika amri zangu. Do you love Jesus? Mungu atajua kama unampenda kwa kushika amri zake. Amri za Mungu ni mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mbili. Huyu hajasoma mafundisho huyu. Amri za Mungu bila kukwambia ni mbili. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Namba mbili, mpende jirani yako kama mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizo amri mbili zimezibeba zile amri 10 zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri ya kwanza ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, ndio hiyo, mpende Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye zile amri 10, ya kwanza mpaka ya 4 ni kumpenda Mungu. Ya kwanza mpaka ya 4, ya 5 mpaka ya 10 ni kumpenda jirani yako. Basi ukipenda jirani yako huwezi kuiba, huwezi kuzini naye. Kwa hiyo pale ni amri ni mbili, tuna ndizo ambazo alizitamka Yesu. Akasema juu ya amri hizo hakuna sheria. Pende Mungu wako, mpende jirani yako. Basi mmemaliza. Ndio maana sisi hatuimbi sana amri 10. Kwa ukimpenda Mungu, ukimpenda Mungu, ukimpenda Mungu, utakuwa mtakatifu, utakuwa mdhambi. Hatutokemeana dhambi. Na ya mwisho ni kutoa, utoaji. Kutoa. Hapa ndipo kwenye kimbembe sasa. Hapa ndipo kwenye kimbembe. Nilisema nita dakika 20, naona zimezidi kidogo, ngoja nimalizie dakika 3. Utoaji. Hapa ndipo watu wanaanza kutetemeka sasa.
Hapa kanisani, unajua tatizo ni nini? Mtu mpaka anashinda hata kutoa fungu la kumi ni upendo. Kama hujampenda Mungu huwezi kutoa, inauma. Bwana Yesu asifiwe. Pesa inauma, alafu pesa ina mipango. Yaani leo nikwambia hapa aise, kesho asubuhi nitakupa 200,000. Tayari shana. Yaani ushaipangilia inaisha muda huo kabla hata hujaishika. Alafu nikwambia sasa kwa 200,000 hiyo bwana unabidi utoe 20,000 fungu la 10, haitoshi. Akati ulikuwa una mpango nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa akasema Bwana, kuna muujiza hapa. Nataka nikugee laki. Au nashukuru Mungu, asante Mungu. Yaani Mungu asante, unafikiria yes hapa sasa nilikuwa nataka kiatu, nilikuwa nataka nini kiatu cha 30, nilikuwa nataka na hii nguo pale pale pale, unapiga mahesabu, imezidi. Maana fika laki na 40. Unasema kuna ngapi laki? Hapo sasa. Hapo kwa hiyo tena kuna haitoshi sasa. Sasa haitoshi kivipi? Hakuna hela inayotosha. Fungu la kumi namba 1 ni upendo. Nikwambie, hakuna ambaye haumii kutoa. Alafu kama umeshindwa kutoa fungu la kumi la 100,000, la 1,000,000 hutoweza. Na kama hutoweza, Mungu anaweza asipandishe viwango vyako kwa sababu huwezi. Hivi jifikirie umepewa 1,000,000 unakata laki pa unabaki 900,000. Nasema ndio watu walipa moyo kipindi chenye cha neema hiki. Unafikiri kutoa lazima Mungu si anaona. Mungu anaona wapi? Mungu si amekubariki. Na ndio maana wengine wabarikiwa hawasongi mbele, hawaendelei kwa sababu wanamuibia mpaka Mungu, wanamuibia mpaka Mungu, anaficha. Anaficha kabisa. Hataki kumtolea Mungu, anaona kwamba atapungukiwa. Nataka nikwambie, hakuna atakayepungukiwa kwa kumtolea Mungu. Hakuna atakayekuja kupungukiwa kwa kumtolea Bwana kwa moyo mmoja. Hayupo. Ila hiyo hela itumie kwenye mambo yako. Hutofika, hutofanikiwa, utalamia kila siku, utalamia kila siku. Halafu hiyo ni fungu la kumi, sehemu ya kumi. Hivi je, Mungu ndiye angetuambia Adelio, inabidi kutoa 90%, 10 ndio yako. Tungeokoka kweli? Au tungeokoka kwa mengine? Wapo wengi wameokoka kwa mengine, lakini si kwenye fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ili upendo wa kweli wa Mungu, upendo wa kweli wa Mungu unaanzia pale unapotoa mwenyewe kwa hiari yako. Tunakuwaga na michango sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua saa ya michango kuna watu wengine wanatoa ni kwa sababu ya aibu. Mtu amesema pale anasema mchango wetu ni 500,000, imebakia 20,000, afa anakuangalia. Akienda huko akirudi anakupiga jicho. Nitamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine afanye vile kwa sisemi kwamba tusichange, Lakini unakuta ile ni nzuri sana na ile ina baraka sana, hata mimi najitoaga sana sehemu hiyo. Lakini ile inakuwa ni kwa sababu muda huo yani pamehitajika iko kitu, yani kama kuna pamekuwa pagumu, panahitajika. Lakini ni zaidi ya ile upendo, zaidi ya ile ambayo umeingia mfukoni mwako mwenyewe ukasema nimepokea 300,000, 30,000 fungu la kumi kwa ajili ya Mungu. Mwenyewe ukiwa sirini kwako. Mungu anapenda sana. Mbali na baraka. Mbali na baraka. Maana ninajua mwingine alishahubiriwa, alishaambiwa sana ukitoa unabarikiwa, sema mimi baraka nilikuwa nayo inanitosha, hii naitumia. Lakini nataka nikwambie hiki kitu kwamba tunafanya yote ni kwa sababu ya kumpenda Mungu. Hata sadaka usiclaim. Kitu chochote ambacho unakifanya kimazoea kwa Mungu inakuwa ni ibada. Ibada ya sanamu. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa akipata tu shida kafunga, akipata tatizo kafunga, akamwambia hiyo kufunga umeifanya ibada. Yesu sio mfungo.
Mtafute Yesu kwenye mambo yako, usitafute mfungo. Alipata shida sana kunielewa. Chochote ukikifanya ibada, yaani maana ibada na maana unakirudia iko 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 iko, inakuwa ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu hataki tuishi naye kimazoea. Hataki tuishi naye kimazoea. Kuna mwingine hata kwenye sadaka namba ameshazoea ni buku, kwamba mimi ni buku. Kwa hiyo hata awe na milioni 1 ni buku. Siku akikosa buku anaona leo siwezi kutoa sadaka, buku sina. Wewe umefanya ile buku ndio ibada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni moyo wa kutoa. Ndio maana umewekea ibada ya buku, hata ukiwa na 500,000 hapa utatafuta change. Sasa hapa na 500,000, kwenye 500,000 hamna buku hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Hiyo Yohana 3:16. Leo naona nimezungumzia Yohana tu. Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tujue kutoa, wapendwa. Kama kuna changizo juu ya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, jitoe, usijionee huruma. Hakuna aliyefilisika kwa kumtolea Mungu, hayupo. Hakuna aliyefilisika. Kama yupo nionyeshe. Ukiokoka umeingia kwenye formula ya kimungu. Usipopata formula ya kimungu utapata shida. Mimi nakwambia tafuta watu wanaojua kumtolea Mungu, angalia maisha yao. Mungu anabariki tu, anawabariki tu. Alafu angalia wale wachoyo maisha yao. Haiendi. Au hataki ni kwa kupambana sana. Sengine kwa udhalimu ndio wavuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi ni haki yako kutoa. Na kwenye kitu ambacho ninabidi ujizoeshe ni fungu la kumi. Ukijizoesha fungu la kumi kutoa wala utapata shida. Kitaalamu wanasema kama unataka, wanasema ukikifanya kitu kila siku kwa wiki 3 mfululizo, kama unakifanya kila siku unajijengea mazoea. Kwa mfano ukasema ukawa wewe unataka kuwa unaamka saa 10 usiku, ukawa unaamka kila siku saa 10 kwa siku 3 mfululizo, mwili wako utajikuta umezoea. Kwa hiyo ikifika saa 10 tu hapo usipotegesha alamu utaamka. Na kitu hicho ukikifanya kwa miezi 3 mfululizo kila siku kinakuwa tabia. Kwa kama unataka kuna kitu kinakushinda, kwa mfano labda ni kuomba usiku, wewe pambana tu wiki hizi 3. Na ukienda nacho vizuri mpaka miezi 3, kama unafanya kila siku, inakuwa ni tabia yako. Hiyo ni kitaalamu. Kwa hiyo hata fungu ukijizoesha wala tabu. Tatizo unajua kwa sababu gani bado unapata shida? Leo umetoa, kesho hujatoa, kesho umetoa. Leo ratiba zimekuwa nyingi. Hakuna siku ratiba hazipo nyingi. Mimi mwenyewe hata nipate ngapi kwa askofu wangu, na ananijua sehemu hiyo, hana mashaka na mimi si sehemu ya fungu la kumi. Hata nibarikiwe ngapi, huwa anapeleka nzima nzima. Na kwa mfano kama kipindi kile nilipokuwa Chato, ilikuwa nikikaribia kuja huku kwenye tuna mkutano wa mwaka kila mwaka, kwenye miezi miwili mitatu nilikuwa ninamkusanyia. Namkusanyia. Ikifika ile siku ya mkutano na nambwagia pa fungu la kumi langu. Na nishazoea, wala si shida. Kwa hiyo nikipata najua hapa kumi sio yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uweze kama vile unavyo kuna majukumu ya muhimu. Kwa mfano unajua labda kuna kulipia umeme, kwamba ukipata 200,000 lazima nitoe 10,000 ya umeme. Weka na ya fungu la kumi hivyo hivyo. Utaishi kwa raha, hutopungukiwa.
Haleluya. Kuna mzee mmoja tulikuwa tunasali naye kule kanisani Mbezi, akaitwa Mzee Mara. Yeye alikuwa analipa milioni 1.5, milioni 1,400,000, ni askari. Alikuwa anapata shida sana. Nikamfundisha fungu la kumi, alikuwa ananiambia kwamba anakilipwa mshahara tarehe 20 na ngapi, zile mshahara wao kwa kutoka tarehe 20 na kitu. Ikifika mwezi ujao tarehe 10, 12, 14, hela hana hata senti 5. Kama mzee kutoka fungu la kumi, akasema sitoi. Nikamwelekeza. Alipoanza kutoa fedha za mwezi huu kadi zinakutana na za mwezi ujao, zinakutana na mwezi ujao, zinakutana na mwezi ujao, zinakutana na mwezi ujao. Haleluya. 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 Toa kwa uaminifu, utamwona Mungu. Hata kazini kwako ukipata changamoto, una haki kwenda mbele za Mungu, Mungu, sijawahi kukuibia fungu la kumi. Hayo maombi yana nguvu wewe. Mwangalie huyu aliyeingia hapa anataka kunivurugia kazi yangu, shughulika naye. Alafu ona Mungu atakapotandika vibao. Ona Mungu atakapotandika vibao. Hebu nisomee.
Nasoma.
Tumalize hapo.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akafanyaje?
Akamtoa mwanae pekee.
Akatoa. Kumbe ukipenda unatoa. Akusema Mungu, jinsi Mungu alipenda ulimwengu akakukumbatia, akaubusu, akatoa. Kwa hiyo yeye alishatoa tayari, bado sisi kutoa. Alafu sasa hela zenyewe ni za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu upone sehemu hiyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sehemu hii nimekazia sana, kwenye fungu la 10 nimekazia sana kwa sababu najua wengi sehemu hiyo hamjapona. Najua wengi hamjapona. Ndio maana nimekazia hapo ili Bwana Yesu akuponye kwa jina la Yesu. Mbona unaitikia kama vile nakuonea? Kwani neno langu? Ati amen, poa tu. Upone kwa jina la Yesu. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Akakufungua sehemu hiyo kwa jina la Yesu. Usiishi kimazoea kwa jina la Yesu. Iwe fungu la kumi ndogo au kubwa, sehemu ya kumi, toa tena kwa uaminifu na kwa ukamilifu, tena siri yako. Makanisa mengine huwa yanafuatilia, ukijiunga tu kwamba mimi ndio hapa, anafuatilia unafanya kazi gani? Mimi mwalimu. Mshahara wako ni ngapi? Anaandika pale. Wanakufuatilia kabisa mwisho wa mwezi. Wakiangalia wewe mwalimu, mbona mwisho wa mwezi hujatoa? Sasa wanakulipa milioni 1. Mbona hujatoa hapo? Sasa hiyo ni sheria, tunaishi kisheria. Mimi nakufundisha ili wewe utoe kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sheria, na wanaofanya hivyo wanafanikiwa sana kiukweli. Ambao wanafanyaga hivyo wanafanikiwa sana, wanaofuatilia watu hivyo. Watu wanapenda kukabwa. Lakini kiukweli ile wewe unakuja hujamtolea Mungu, umetoa umesema umetoa kwa sababu ya hofu. Sasa nisipotoa hapa mchungaji ataniuliza. Sasa wewe umemtolea mchungaji. Haleluya. Haleluya. Mimi naomba kufundisha kazi kwako. Ili siku hiyo ya mwisho mimi niko ule. Huyu nilimfundisha jambo fulani, nilimfundisha. Kaa huku. Basi simama kwa miguu yako.